Asante.
Asante. Unaitwa nani?
Lunga.
Lakini ataka kujua kazi yake.
We vipi? Mwambie kwamba nataka hela ya tuition. Kwani mimi mara zote nafanya nini Sofia? Unaona hizi hereni? Tuition. Unaona hii cheni?
Tuition.
Sasa.
Sijui, lakini sitaki kumdanganya mama yangu.
We vipi wewe unakuwa kama una mimba bwana? Jamani, Sofia na mimba.
Hebu nyamaza, msimsikilize huyu. Unajua nini Upendo? Kwako wewe ni rahisi kufanya hivyo.
Kivipi?
Baba yako mara nyingi hayupo na anakutumia hela kila wakati na anaamini chochote unachomwambia.
Sofia, baba yangu hajaninunulia hivi vitu.
Kama si baba yako, nani kakununulia?
Wewe achana na mimi. Wasiwasi wako ni Jumamosi mimi na wewe tunaenda kufanya shopping. Sawa?
Sawa.
Jamani, kwaherini. Wewe na unaenda wapi?
Achana nao shamba.
Ombea.
Waridi. Chakula kitamu sana. Si ndio Baba Sofia eh?
Haswa.
Nawe Sofia, ungekuwa unamsaidia dada yako, ungejifunza kupika chakula kitamu kama hiki. Wala usingepata tabu kumpata mume.
Mama, nahitaji hela ya tuition.
Mwanangu Sofia, ni wazo zuri sana.
We tuition ya nini? Kwanza unawazidi wote darasani kwenu.
Lakini mama, kama sitasoma tuition, wanafunzi wenzangu watanipita. Kwa hiyo nataka wanipite?
We wakupite. Shilingi ngapi ya tuition?
Aisee, ni vizuri.
Nimevipenda sana yani, vizuri.
Alafu huku chini kama vigumu hivi.
Imara hivi. Itabidi niviache hapa.
Kwa nini?
Unataka nivipeleke nyumbani? Mama akiviona je? Watanifukuza mle ndani. Nani huyo?
Sio mtu. Timu yetu itakuwa nzuri sana. Yaani nitafurahi babangu akija kuniona nikiwa nacheza. Na nitafunga magoli kwa ajili yake.
Haya bwana.
Sitaki kuona wanafunzi wakigombea uwanja.
Lakini mkuu,
Sikilizeni. Mimi na matatizo na mwekezaji na wizarani. Sasa nashindwa kuelewa, sijui kwa nini mnanifuata mimi ndio niwapangie saa ya mazoezi wakati timu mmezitaka wenyewe. Haya, hebu mwende mkashughulikie hili swala nyinyi wenyewe. Mmenisikia? Na sitaki kusikia malalamiko tena.
Wasichana hataki kucheza mpira.
Jamani, mbona hivyo? Mama tena hawezi kumikia. Sasa hatutaki kucheza mpira.
Basi tumtukize kucheza mpira.
Ndio, kwa nini sasa?
Sema mnaogopa tutawafunga.
Thubutu, tufunge.
Na kwa taifa lako tutacheza na timu ya wasichana itaingia kwenye ligi.
Toka huko. Hizo ni njozi tutakiwa moto kuangusha mbuyu.
Unaogopa? Tupinge.
Tupinge, mimi niogope? Baraka, hebu mueleze ndugu yako huyu. Mimi sitaki niaibishe familia yenu.
Ataniambia nini? Nini?
Kwamba wanaume na wanawake wako tofauti.
Mwanaume kazi yake anatafuta alishe familia, na mwanamke kazi yake chumbani, kiamaliza jikoni.
Nyie, kuna nini? Hebu wote kaa chini. Kaa chini haraka sana.
Samahani, kuna nini?
Mwalimu, itabidi udhibiti darasa lako bwana na wewe. Ah.
Mbona kunitetea?
Na nyinyi mtafuja kwa ajili ya kitu kidogo.
Sio kitu kidogo. Nitaka unitetee. Nahitaji kujua kwamba na wewe ufikiri kama wenzako. Baraka.
Sofia, wasichana hawataki kucheza mpira. Sikiliza, kuna vitu wanaume wanavifanya na kuna vitu wanawake wanavifanya. Kwa hiyo vitu hivyo tusivichanganye, sawa?
Niachie.
Sofia, sikiliza, wataka tutonaje eh? Au wataka waongee?
Sijali.
Hujali? Basi mimi nikuulize, mamako anajua kucheza mpira? Na mbona umwambie? Si unajua hataki na atakubali, si ndio?
Niachie.
Speak English, speak English. Akasema na mimi. Nikamwambia mimi siwezi English, mimi Mtanzania naongea Kiswahili shoga yangu. Ni mnajikuta Tanzania sana mnajua Kiswahili nyinyi. Hamjui chochote. Basi tukaondoka.
Mwenzangu, si nimeingia darasani nimekuta wanafunzi wanapigana.
Kwa nini?
Hata sijui. Mimi nifikiri watauana.
Ni kwa sababu ya ule mpira wa miguu. Eti wasichana nao wanakuwa kama wavulana.
Yaani.
Ndio. Na ni kwa nini hawa wasichana wanaendelea kucheza mpira wakati timu ya wavulana tayari imeshaanzishwa upya?
Alafu umemwona mwalimu wetu anavyojipendekeza kwa mwalimu mkuu. Sasa subiri uone somo lake wanafunzi watakavyofeli.
Yaani, ninaisubiri hiyo siku kwa hamu.
Watafeli.
Hayo ni mateso.
Huwezi ukanikuta huko.
Wewe ndio unahitajika kuwa huko.
Unamaanisha nini?
Wewe endelea tu kula hizo sambusa na utaona.
Niamkeni.
Nimechoka bwana. Kila masaa tunakimbia kimbia tu bwana.
Neema, kucheza mpira inabidi uwe fit bana, tukimbieni. Twendeni, twendeni. Fati, wake up.
Sasa basi, tutacheza mchezo unaoitwa chengesha bwege. Katika mchezo huu, mmoja ataanza na mpira katikati. Atatoa pasi kwa sisi ambao tutakuwa nje katika duara. Ukipoteza pasi, utaingia katikati na yule aliyeko katikati atarudi nje kwenye mduara. Tumeelewana? Upendo?
Kwa hiyo mwalimu, yule mtu wa katikati anakuwa kama anautafuta mpira, si ndio?
Ndio. Neema, utaanza katikati.
Neema, leta mpira wangu bana. Ah.
Upendo, sasa ni zamu yako, ingia kati.
Leta. Leta mpira.
Upendo, huwezi kufanya hivyo.
Kwa nini? Mimi nimefanya nini?
Huwezi, usitishie watu. Mrudishie huo mpira. Vizuri sana Upendo. Nitawapa mpira na ninyi mtaupokea, mtapiga shuti kufunga goli. Akiokoa kipa au ukikosa, utaingia golini. Maana yake ni kwamba ukiwa mchezaji lazima ufunge na ukiwa kipa lazima uokoe. Sawa? Upendo, anza golini.
Kwa nini mimi?
Upendo, anza golini, sio mara zote. Ukiokoa utatoka.
Wiki nzima tunakimbia kimbia, tutacheza lini?
Nafikiri mko tayari kwa mechi?
Ndio.
Okay, sawa basi tujigawe watano huku watano huku. Upendo, njoo hapa. Salama.
Fresh.
Hawa wasichana wanakudai hela?
Abe?
Wamekuchukulia boyfriend wako?
Hapana.
Hawa ni rafiki zako?
Ndio mwalimu.
Naomba ucheze nao vizuri, utaumiza wenzako. Sitaki kupeleka mtu Muhimbili leo.
Sawa mwalimu.
Hebu kaeni hapa kwanza. Mmeonaje? Mmeupenda huu mchezo? Ndio mwalimu. Okay, vizuri. Sasa hamwezi wote kukimbiza mpira. Eh? Hasa ukiwa kipa. Makipa alikuwepo nani? Mnataka kuwa makipa? Hamtaki kuwa makipa? Nani anataka kuwa kipa? Hakuna anayetaka kuwa kipa. Katika hili wasichana na wavulana naona mnafanana. Hata wao pia hawapendi kuwa makipa. Sofia, utakaa golini.
Ndio mwalimu.
Lakini kumbuka hakuna kuukimbiza mpira kila sehemu.
Sawa mwalimu.
Na pili, hamwezi kuukimbiza mpira uwanjani kote. Mpira unahitaji nidhamu, ushirikiano. Muwe mnasaidiana. Kila mtu anatakiwa afahamu majukumu yake mnapokuwa uwanjani. Mpira wa miguu ni mbinu, ni kama vita. Kuna wakati wa kushambulia na wakati wa kujilinda. Hawa watakuwa walinzi. Kazi yao ni kulinda goli, ni kumlinda kipa. Lindeni sehemu hii kufa na kupona. Msimwache mtu yoyote apite hapa. Hii ndio kazi yenu. Msipofanya hivyo, adui atafunga goli. Mtapenda afunge? Hapana. Eliza, Dafrosa, Boke, Neema. Nyie ndio mtacheza katikati. Ni watu wenye kazi ngumu kuliko wote na wenye majukumu mengi kuliko wote. Kazi yenu ni kuwasaidia wafungaji wakati wanashambulia na kuwasaidia walinzi wakati mnashambuliwa. Halafu kuna wafungaji. Kazi yao kubwa ni kufunga magoli. Swaumu, Upendo, mtakuwa wafungaji. Okay, geukeni.
Sofia, rudi golini, wewe ni kipa.
Kumbe Sofia hodari eh?
Vizuri sana Sofia. Sasa mbona ukusema unajua kucheza vizuri hivyo? Okay, sasa tufanye hivi. Sofia utakuwa mfungaji, Upendo utakuwa kipa. Upendo, unakwenda wapi? Kuna nini?
Mimi sitaki kuwa kipa mwalimu.
Kwa nini?
Sitaki kuwa kipa.
Bila hata kujaribu?
Nataka niwe mfungaji, au sivyo sitacheza.
Inabidi utoe wasichana wako. Ni zamu yetu sasa.
Hatujamaliza bado.
Shauri yenu haituhusu. Sisi tunaanza mazoezi yetu. Sawa? Sawa vijana?
Samani Malaika Wito.
Niacheni! Acheni! Acheni! Kilichotokea pale uwanjani ni kitendo cha aibu. Hii ni shule inayofundisha maadili. Badala ya kujifunza vizuri, mnafanya ujinga. Toka. Toka darasani kwangu. Unadhani utani?
Samahani Mwalimu Ito.
Mnajua tusipokuwa na timu katika ligi tutapoteza ule uwanja? Bado inachekesha eh? Mimi sijui. Labda hampendi kucheza mpira. Mnajua humu darasani kuna watu ambao ni wabinafsi sana. Hawajali uwanja, hawajali shule. Nani atapenda shule ipoteze uwanja? Kwa hiyo mtafanya nini? Nani anapenda kucheza mpira? Kama mnataka kucheza mpira, inabidi mjifunze kufanya kazi kwa umoja. Jinsi mnavyokuwa Mtajifunza kwamba maisha si wewe peke yako. Ulimwengu ni mkubwa. Kuna watu watataka kukunyonya kama uko peke yako na utapoteza matumaini, lakini mkiwa pamoja mtakuwa na fursa. Kwa hiyo kama mnataka tubaki na uwanja, ni lazima tujifunze kuwa na umoja, na hii ni katika kila kitu, katika mpira, katika maisha, lazima tuwe na umoja. Upendo, najua ulikuwa umepania sana kuwa mfungaji, lakini jaribu kuwa kipa. Kwa jinsi nilivyokuona utakuwa kipa mzuri sana.
Sawa, basi nataka niwe captain wa timu.
Nini?
Nifanye niwe captain wa timu then nitacheza sehemu ya kipa.
Sawa. Umetolewa.
Lakini Mwalimu
Sitaki kukuona kwenye mazoezi.
Mwito, tafadhali nataka nicheze.
Na mimi nahitaji kuwa na kipa.
Asante.
Asante. Unaitwa nani?
Longo.
Lakini ataka kujua kazi yake.
We vipi? Mwambie kwamba nataka hela ya tuition. Kwani mimi mara zote nafanya nini Sofia? Unaona hizi hereni? Tuition. Unaona hii cheni?
Tuition.
Sasa.
Sijui, lakini sitaki kumdanganya mama yangu.
We vipi wewe unakuwa kama una mimba bwana? Jamani, Sofia na mimba.
Hebu nyamaza, msimsikilize huyu. Unajua nini Upendo? Kwako wewe ni rahisi kufanya hivyo.
Kivipi?
Baba yako mara nyingi hayupo na anakutumia hela kila wakati na anaamini chochote unachomwambia.
Sofia, baba yangu hajanunulia hivi vitu.
Kama si baba yako, nani kakununulia?
Wewe achana na mimi. Wasiwasi wako ni Jumamosi mimi na wewe tunaenda kufanya shopping. Sawa?
Sawa.
Jamani, kwaherini. Wewe na unaenda wapi?
Achana nao shamba.
Ombea.
Waridi. Chakula kitamu sana. Si ndio baba Sofia eh?
Haswa.
Na we Sofia, ungekuwa unamsaidia dada yako, ungejifunza kupika chakula kitamu kama hiki. Wala usingepata tabu kumpata mume.
Mama, nahitaji hela ya tuition.
Mwanangu Sofia, ni wazo zuri sana.
We tuition ya nini? Kwanza unawazidi wote darasani kwenu.
Lakini mama, kama sitasoma tuition, wanafunzi wenzangu watanipita. Kwa hiyo nataka wanipite?
We wakupite. Shilingi ngapi ya tuition?
Aisee, ni vizuri.
Nimevipenda sana yani, vizuri.
Alafu huku chini kama vigumu hivi.
Imara hivi. Itabidi niviache hapa.
Kwa nini?
Unataka nivipeleke nyumbani? Mama akiviona je? Watanifukuza mle ndani.
Nani huyo?
Sio mtu. Timu yetu itakuwa nzuri sana. Yaani nitafurahi babangu akija kuniona nikiwa nacheza na nitafunga magoli kwa ajili yake.
Haya bwana.
Sitaki kuona wanafunzi wakigombea uwanja.
Lakini mkuu,
Sikilizeni. Mimi na matatizo na mwekezaji na wizarani. Sasa nashindwa kuelewa, sijui kwa nini mnanifuata mimi ndio niwapangie saa ya mazoezi wakati timu mmezitaka wenyewe. Haya, hebu mwende mkashughulikie hili swala nyinyi wenyewe.
Mpenzi we, ulishajua mimi nakujali sana, ndo maana moyo wangu unaniuma, na kuomba kipenzi chunga sana, maana wapo wasopenda kutona. Ulishajua mimi nakujali sana, ndo maana moyo wangu unaniuma, na kuomba kipenzi chunga sana, maana wapo wasopenda kutona, wakijipitisha kutwa kucha, waambie kwangu usidanganyike na zao pesa, pambana magari hey, wakijipitisha kutwa kucha, usidanganyike na zao pesa, pambana magari hey, samboira kuruse sumukane vyeuye kutali kutali, jichunge mama katusitopenda nikukose mpenzi we, samboira kuruse